Naitwa Monica John, ni afisa habari kutoka TGNP Mtandao, na pia ni mratibu wa mafunzo ya waandishi wa habari kwa mrengo wa kijinsia, tukiangazia bajeti yenye mrengo wa kijinsia, lakini kwa mafunzo haya tumejikita katika kuangalia sekta ya maji. TGNP Mtandao imekuwa ikiratibu mafunzo kwa waandishi wa habari yenye lengo la kuhakikisha kwamba taarifa za habari zinakuwa na mrengo wa kijinsia, lakini pia wamekuwa wakijikita katika kuripoti masuala ya bajeti kwenye mrengo wa kijinsia. Lakini kwa mwaka huu tumeona ni vizuri kuwapa fursa waandishi kuweza kujikita zaidi katika kuandika habari za kijinsia kulingana na sekta fulani, na kwa leo tumekuwa na waandishi ambao wamejikita katika kuandika sekta ya maji. Lengo kubwa la kuanzisha mtandao wa wanahabari wa kuwaandikia masuala ya bajeti yenye mrengo wa kijinsia kisekta ni kuhakikisha kwamba masuala mazima ya wanawake na makundi yaliyopo pembezoni katika sekta husika yanaandikiwa kwa kina, lakini pia waandishi wanapata nguvu ya kuweza kushawishi serikali na mamlaka husika kuweza kutunga sera pamoja na kuongeza rasilimali katika eneo husika ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili wanawake pamoja na makundi yaliyo pembezoni kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo mafunzo haya ya leo yameweza kutoa mwanga kwa waandishi hawa kuweza kuandikia swala zima la maji katika mitizamo tofauti tofauti. Tunajua kwamba changamoto ya maji imekuwa ni swala ambalo linawaathiri zaidi wanawake. Wanawake wanatembea umbali mrefu kufata maji, hasa hasa wanawake wa vijijini, na kwa hali hiyo wameshindwa kushiriki kwenye shughuli nyingine za maendeleo kama kuwa viongozi, kuweza kushiriki kwenye mikutano ya vijiji, lakini pia kuweza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo unaweza kuangalia muda ambao wanautumia ni kwa namna gani ambapo uzalishaji unapungua na mwisho wa siku unapunguza pato la familia, lakini ukirudi kwenye ngazi ya taifa pia unapunguza pato la taifa. Kwa hiyo waandishi wameweza kupata mwanga wa namna gani wanaweza wakaandika ni habari zenye uchambuzi katika eneo hilo na kuweza kuona ni kwa namna gani waandishi jamii inaweza ikapata mwanga wa kujua mahitaji ya maji ni swala mtambuka, lakini pia ni swala ambalo ni la msingi sana katika maendeleo ya uchumi. Tukiongelea kwa mfano Tanzania ya viwanda, hatuwezi tukaongelea viwanda pasipo maji. Na ukiongelea swala la viwanda na maji, na kama upatikanaji wa maji kwa wananchi tu haujakidhi mahitaji, tukiongeza na viwanda, inamaanisha tutakuwa na changamoto kubwa ya maji, ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya viwanda pamoja na kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo pia swala la maji linatakiwa liangaliwe kwa kina pale ambapo tunapambana kuhakikisha kwamba tuna viwanda mbalimbali nchini. Kwa hiyo nafikiri tunapoelekea waandishi wakiandika katika mrengo huu tunaweza tukapata matokeo makubwa sana, kwa sababu wanaweza wakaikumbusha serikali na kuinfluence mabadiliko mbalimbali kwenye sekta ya maji katika maeneo ambayo sisi kwa mtazamo wetu yawezekana tukawa tumeona ni maeneo ya kawaida sana, lakini tukapata uchambuzi ambao utaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Tunafahamu wote nguvu ya vyombo vya habari na tunaamini kwenye sekta nyingine ambazo tutaendelea nazo. Tuna sekta ya afya pia, tutakuwa tuna timu ya waandishi ambao tutawapitisha kwenye sekta ya afya, tutakuwa tuna timu ya waandishi ambao tutawapitisha kwenye sekta ya elimu, pamoja na timu ya waandishi ambao tutawapitisha kwenye sekta ya kilimo, kuangalia kwa kina ni kwa namna gani bajeti ya mwaka 2020-2021 kwenye sekta husika imeweza kumuinua mwanamke, imeweza kuaddress changamoto za wanawake na makundi yaliyopo pembezoni, lakini pia ina fursa gani ya kuweza kuinua maisha ya wanawake, lakini pia ni mapendekezo gani ambayo tunayatoa katika kuboresha allocation ya resource kwenye sekta tofauti, lengo likiwa ni kuangalia na kuhakikisha kwamba mahitaji yote muhimu ya makundi yote, wanawake, walemavu, wajane, wazee yanazingatiwa katika bajeti, na mwisho wa siku kwa pamoja tunashiriki katika maendeleo ya taifa letu.
Kwa jina naitwa Sauli Gilead, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Daily News. Pia nashiriki kuandika kwenye mitandao ya kijamii ya kampuni ya magazeti ya serikali ya TSN. Ni mshiriki katika mafunzo ya waandishi wa habari katika swala zima la bajeti kwa mrengo wa kijinsia, hasa kwa leo tukimulika swala zima la maji. Kwa kweli nimepata mbinu mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia bajeti hii ambayo imepitishwa hivi karibuni, kwa kuona jinsi gani rasilimali ya maji inatumika kwa usawa na kuleta usawa wa mwanamke katika sekta nyingine, kwa sababu tunajua kwamba sekta ya maji ni swala mtambuka. Kwa hiyo linapofanywa bajeti inapogusa kwenye maji, na maana kwa upande mwingine inakuwa imemwokolea mwanamke muda na kumwepusha na madhara mengine ya kutembea umbali mrefu kutafuta ile rasilimali ya maji. Kwa maana hiyo tukitoka hapa, ina maana taarifa zetu tunapogusa swala la maji lazima tunamulika, yani lazima tuweke maanani kwamba kuna swala la jenda, kuna watoto, kuna wanawake ambao wanapoteza muda mwingi katika kufuata maji. Kwa kweli ni nyenzo kwa ujumla, sio kwamba haya mambo hatuyajui, lakini tumekuja kupewa nyenzo za kufuatilia bajeti katika mrengo huo.